Faulu kwa mara ya kwanza kufanya kama Yesu anavyofanya. Wakafanikiwa kupeleka ujumbe, wakafanikiwa kufanya huduma ya maombezi, wakafanikiwa kuwafungua watu ambao walikuwa wamefungwa na vifungo mbalimbali. Wamerudi kwenye kambi, wanatoa taarifa kwamba tunajisikia vizuri kwa sababu leo tumefanya huduma na tumeona utendaji usio wa kawaida. Yesu akawatia moyo, lakini akawaelekeza kwamba jambo kuu la kuwafurahisha sio swala la kuona mapepo yanawatii, ila kwa sababu majina yao yanasoma kwenye kitabu cha uzima. Kwa tunaona hawa ni watu ambao walikuwa tayari wameshapata uzoefu, wamepata uzoefu wa kufanya kazi ya Yesu, kufanya huduma Yesu na kutenda kama Yesu ambavyo alikuwa anapenda. Lakini tunapoona kwenye Injili ambayo tumeisoma ya kwanza 24, huyu Yesu, hawa watu ambao wamefanikiwa kwenye maisha yao kutembea na kutenda kama yeye, anapoondoka hawaambii waende kwenye huduma moja kwa moja. Anawahamasisha kwamba warudi Yerusalemu, wakakae Yerusalemu mpaka watakapovikwa ahadi. Akiwa anataka kuwaambia nini? Anataka wakavikwe ahadi ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa tunaona kabisa kwamba Bwana Yesu yeye katika fundisho lake ama kitu cha msingi kwake ilikuwa tu sio suala la wale watu kufanya huduma. Alitamani wafanye huduma wakiwa chini ya uvuli wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo alitamani hicho, na ndio maana pamoja na kufaulu kwao vizuri kwenye Injili ya Luka sura ya 10, haimpi Yesu kibali cha kwamba nendeni sasa. Anawataka warudi Yerusalemu mpaka wahakikishe wamevikwa ule uwezo utokao juu. Kwa hiyo tunaona Yesu kwake kipaumbele ilikuwa ni kuhakikisha watu wake wanajazwa Roho Mtakatifu. Na bila shaka ni kwa sababu alikuwa anajua kuna matokeo gani kama wataingia kwenye huduma wakiwa hawana ushirika na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hiyo ikamvuta Yesu kuwatia nguvu ama kuwahamasisha mpaka wafike mahali pa kuvikwa uwezo ama Roho Mtakatifu katika maisha yao. Lakini tunasoma pia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, tunaliona pia kanisa la Matendo ya Mitume nalo liliweka mkazo wa watu waliokuwa na muamini Yesu kuhakikisha kwamba wanajazwa Roho Mtakatifu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 kuna maneno fulani yameandikwa pale, naomba tukajaribu kuyatumia. Tunataka tuone madhara ya kuishi bila Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume 19 mstari wa kwanza, unaweza kukimbia mara moja hadi 7 pale. Kuna maneno yameandikwa hapo.
Biblia inasema, ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Ndiyo.
Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia haya, wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Na jumla yao walipata wanaume 12.
Asante sana. Kitabu cha Matendo ya Mitume tunaona pia watumishi wa Yesu, Paulo mtumishi wa Mungu, naye anajaribu kusisitiza ama kuonyesha kwamba Roho Mtakatifu ana nafasi muhimu sana katika maisha ya huyu mtu ambaye ameokoka. Ametembelea ule mji wa Efeso. Pale Efeso akawakuta wanafunzi, watu walioamini Injili ya Yesu Kristo. Na alipofika pale Efeso, swali lake la kwanza Paulo analowataka kujua, anawauliza wale watu wa Efeso, mlipokuwa mmeamini, mlipokuwa mmehubiriwa Injili, je, mlimpokea Roho Mtakatifu? Kwa lugha nyepesi, Paulo kwake swala la kujazwa Roho Mtakatifu ndicho kipaumbele nambari moja. Na ndio maana hashughuliki na kitu kingine, anataka kujua kwenye Ukristo wako, kwenye imani yako, kwenye kumkubali kwako Yesu, je, ulishakutana na habari za Roho Mtakatifu? Hawa wanafunzi wa Efeso wakajibu wakamwambia, sisi Bwana hata kusikia kwamba kuna mtu mwingine anaitwa Roho Mtakatifu sisi hatujawahi kusikia. Paulo akashangaa kidogo, kama hujawahi kusikia habari za Roho Mtakatifu, mlibatizwa ubatizo gani? Maana Paulo anachokielewa, Ukristo wetu unaambatana na Roho Mtakatifu. Mlibatizwa ubatizo gani? Hawa wakamjibu, sisi tulibatizwa ubatizo wa Yohana. Kwa hiyo Paulo akaanza kutoa mafafanuzi na kutofautisha ubatizo ule na kinachotakiwa kifanyike sasa. Tunashukuru Mungu, kanisa la Efeso walikuwa waelekevu, wakaelewa ile namna ya fundisho alilokuwa amelitoa Paulo kwao. Maandiko yanasema walipokuwa wameelewa, basi Paulo akafanya maombi juu yao. Wale wanaume 12 wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Walipojazwa yakatokea madhihirisho, wakaanza kunena kwa lugha, na maandiko yanakwenda mbali zaidi, wakapewa na uwezo wa kutabiri kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Nataka kutazamisha kitu gani hapa? Tuone namna ambavyo kanisa la kwanza lilichukulia Roho Mtakatifu ni shughuli maalum, ni jambo lisilokwepeka wala lisiloepukika. Lilitilia mkazo hilo. Nilikuwa najifunza pia kwenye kitabu hiki cha Matendo ya Mitume, nikakutana na kitu kingine cha kipekee. Wakati Samaria imepata neema ya wokovu, Samaria wamehubiriwa Injili, Samaria wakaokoka, wakamkubali Yesu Kristo. Biblia inatuambia mitume waliokuwepo Yerusalemu walipopata taarifa kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakaamua kufanya chagizo la kutuma watu wawili waende kule Samaria. Agenda inayowapeleka, wanatakiwa waende wakafanye kazi moja tu, kuwaombea watu wa Samaria ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa tunaona kabisa kwamba kanisa la kwanza lilishughulika sana na kuhakikisha kila anayejiunga na ile imani lazima anakuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Waliona hatari kama watu hawa wataokoka halafu wakakaa kanisani wasiwe na Roho Mtakatifu, madhara yanaweza akawapata. Kwa hiyo wakawa wanatia mkazo kuhakikisha kwamba kila anayeokolewa anajazwa Roho Mtakatifu. Hata imani yetu ambayo tunayo, wazee wetu wanafahamu, miaka ya zamani mkazo mkubwa ilikuwa ni kila mshirika anayeokolewa lazima ajazwe Roho Mtakatifu. Na ndio maana tulikuwa tunapata washirika wa aina yake. Anaokoka leo, ndani ya siku mbili ana uwezo wa kusimama na kutetea imani yake. Ana uwezo wa kusimama na kutetea anachokiamini, hata kama hana ujuzi wa maandiko mengi, hana ujuzi wa mambo mengi, lakini Roho Mtakatifu akishapata nafasi ndani, alikuwa anawawezesha wale waamini kuwa na nguvu ya kusimama na kujitetea wao wenyewe. Na ndio maana unasema kuna hatari ya mshirika kukaa kanisani bila Roho Mtakatifu. Nikatamani mchana wa leo tujaribu kuangalia madhara ambayo yanaweza yakajitokeza endapo utakuwepo kanisani hapa, lakini kwa bahati mbaya hujakutana na Roho Mtakatifu. Kama ambavyo tumeliona kanisa la Efeso, walikuwepo kanisani, ni washirika hawa, wanaamini habari za Yesu, wanasema wanampenda Yesu, lakini hawakuwahi kukutana na Roho Mtakatifu. Sasa kuna madhara, na lengo la kukutazamisha madhara ili ya kushawishi ile hatari ikushawishi kumtafuta Roho Mtakatifu. Maana kuna wakati fulani inawezekana hujui kuna hatari gani wewe kuwepo hapa kanisani, lakini huna ushirika na Roho, ukaona ni sawa tu, mbona nimeokoka, kwenye vitabu vya kanisa naonekana, kiongozi, mchungaji kiongozi ananifahamu, wachungaji wasaidizi wote wananielewa, ukafikiri umemaliza. Hapana, yako madhara, iko hatari ya mtu kukaa kanisani lakini asiwe na ushirika na Roho Mtakatifu. Naomba nikajaribu kutaja moja ya wazo ambalo tunaliona endapo kuna mtu ameokoka lakini kwa bahati mbaya sana hajakutana na Roho Mtakatifu. Moja ya hatari tunasema huwa kuna kuchoka sana kiroho. Hatari ya mtu kuokoka akawepo kwenye nyumba ya Mungu, anasema anampenda Yesu, lakini kwa bahati mbaya hajakutana na Roho Mtakatifu. Ukristo wake hauna ushirika na Roho Mtakatifu. Hatari ya kwanza tumesema huwa kuna kuchoka sana kiroho. Sasa ninaposema kuchoka kiroho nataka kumaanisha nini? Unapozungumza maisha ya kiroho, kuna vitu ambavyo huwa vinayafanya maisha ya kiroho yaendelee. Kuna vitu ambavyo Vinapokuwepo ndani ya maisha ya mtu, tunasema hivi ni vitu vya kiroho. Mtu aliyechoka kiroho, tunayesema amechoka kiroho, anachoka kuyafanya yale mambo ya kiroho, zile shughuli za kiroho, zile shughuli zinazomhusu Mungu, uendeshaji wake unakuwa mgumu. Yaani kuuendesha Ukristo bila Roho Mtakatifu ni afadhali kuendesha gari isiyo na injini wala tairi, ni vigumu sana, haiwezekani. Na ndivyo unavyokuwa Ukristo kuuendesha bila Roho Mtakatifu. Tunapotaja mambo ya kiroho, huwezi ukayatofautisha mambo ya kiroho na kitu kinachoitwa ibada. Ibada ni jambo la kiroho. Ibada ni sehemu ya kiroho. Mtu anapokuwa amekosa ushirika na Roho, kuja kanisani ni kibarua. Kama tutampata mshirika anakuja kwenye ibada hana Roho Mtakatifu, ibada zake zinakuwa ni za matukio. Yaani Ukristo wake ama ibada zake zinakuwa ni za matukio. Ni kweli ameokoka, jina lake kanisani lipo, lakini ibada zake ni za matukio. Akionekana Krismasi, subiri mwaka mpya. Ndiyo. Akitokea mwaka mpya, subiri Pasaka. Akitokea Pasaka, subiri hapo katikati kuna harusi. Hapo atatokea, maana kwenye harusi anajua hata madikodiko wao wanaweka. Akitokea ibada ya katikati tu hapa haina chochote, basi ana waksi mpya. Kinachomsukuma sasa nitafanyaje, basi nitokelezee. Lakini mtu mwenye ushirika na Roho Mtakatifu, ibada ni sehemu ya maisha yake, hawezi kujitenga na ibada. Sasa anayelainisha ili mtu ajisikie wepesi wa ibada ni Roho Mtakatifu, kwa sababu ibada ni chakula, ni huduma ya kiroho. Sasa kwa kuwa ndani yuko Roho Mtakatifu, Bwana wa ibada, anamfanya mtu yule kuwa tayari kuchangamkia ibada. Na ndio maana tunasema mtu asipokuwa na Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu, anachoka kiroho. Ibada zinakuwa ni nzito, ibada inakuwa ni shughuli. Na sisi tunatamani kila mshirika aliyeokoka ibada iwe sehemu ya maisha yako. Mwenye kulainisha ibada ni Roho Mtakatifu. Anatajwa mahali pengine Roho Mtakatifu kama mafuta. Watu wa magari mnajua kazi ya mafuta ni nini kwenye gari. Mafuta yanafanya gari iende, oil inafanya mitambo iwe laini. Sasa Roho Mtakatifu akiwepo ndani analainisha vile vitu vya kiroho kwako, inakuwa ndio shauku yako, ndio kiu yako. Na ndio maana tunatamani kila muamini ajazwe na Roho Mtakatifu ili ibada tusihimizane, tusihamasishane, kwa sababu ndani kuna Roho wa Mungu. Jamani, tuko pamoja wapendwa? Roho Mtakatifu anafanya huyu mtu awe hai kiroho, awe hai kwenye mambo ya kiroho. Mtu aliyechoka kiroho mlete kwenye kitu kinaitwa maombi. Maombi ni jambo la kiroho, ni tendo la kiroho maombi. Na Wapentekosti tunajua kuyafundisha maombi, tunajua kuyaelezea utendaji wake, namna anavyofanya kazi. Na hata nikiuliza hapa, tupe faida za maombi, nitapata faida kama idadi ya washirika tulioko hapa. Lakini kwa nini hatuyawezi? Kwa nini hatuyaishi? Tunajua nguvu zilizoko ndani yake, faida za maombi tunazijua, lakini hatuwezi kuyaishi. Roho Mtakatifu anapokuwepo, Biblia inatuambia anatulainisha kuwa na afya ya kusimama kwenye maombi. Tunasimama tunaomba. Kwa sababu gani? Roho wa Mungu anatutengenezea mazingira rafiki ya sisi kujisikia tunapoomba tumekaa mbele za Bwana. Unapokuwa unaomba, Roho Mtakatifu anakuwezesha, anasimama pamoja na wewe. Nisaidie kusoma kile kitabu cha nani? Labda nikielezee tu kile kitabu cha Kutoka, ile sura ya 32. Tunamuona mtumishi wa Mungu Musa akiwa na watu wake wanakwenda Kanaani. Njiani wale watu wamekosea, Mungu akakasirika. Musa kaamua kuomba kwa ajili yao. Maombi ya Musa yakabadilisha ile hukumu. Lakini kitu gani nakipata pale? Muda aliokaa kwenye maombi. Roho wa Mungu anafanya tuwe na uwezo wa kukaa kwenye maombi. Mtu aliyejazwa Roho, maombi ni sehemu ya maisha yake, hawezi kujitenga na maombi. Leo tuko hapa, kiongozi wetu wa sifa anatuongoza kwenye ibada, anatuambia tuombe wote kwa pamoja kama alivyofanya. Mungu abariki viongozi wetu. Tunapoanza kuomba huwa tunaanza kwa nguvu sana, Baba Mtakatifu, Baba, Baba. Baada ya dakika mbili, kama Roho Mtakatifu hakuna ndani, Ile nguvu inapotea. Kama yule kiongozi anaendelea kutulazimisha tubaki kwenye maombi, utashangaa, Sandi Yesu, Sandi Yesu, Sandi Yesu. Dakika ya pili, ha, ha, ha. Maneno yameisha, maneno yamepotea, ule mtiririko haupo. Lakini Roho Mtakatifu anapokuwepo anatengeneza mtiririko ndani yetu, anaachilia bubujiko ndani yetu. Na ndio maana kitabu cha Waebrania kinatuambia, cha Warumi anatuambia hatujui kuomba itupasavyo, lakini Roho wa Mungu anapokuwepo ndani yetu anatengeneza ule mtiririko ukae nini, uwe sehemu ya maisha yetu. Na ndio maana tunasema Roho Mtakatifu anapokuwepo, huyu mtu anakuwa na nguvu ya kuomba mwenyewe, anakuwa na nguvu ya kumtafuta Bwana mwenyewe. Na ndio maana tunatamani kila mmoja awe na uwezo wa kusimama mbele za Bwana na kujenga hoja mwenyewe. Sasa muwezeshaji ni Roho Mtakatifu. Na ndio maana tunasema kukaa kanisani bila Roho Mtakatifu, mambo ya kiroho hufa, mambo ya kiroho yanapotea, yanakosa nguvu. Lakini tungetamani kuona Roho wa Mungu anarudia tena kanisa lake, tunakaa kwenye nafasi ile ambayo Mungu anataka tuweze kukaa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Tunapozungumza madhara ya kukaa kanisani bila Roho Mtakatifu, tunazungumza vile vitu vya kiroho kwamba vinakufa, shauku inaondoka, hamu inaondoka ya vile vitu vya kiroho. Lakini kuna wazo ambalo ningetamani niweze kulisema kwetu. Jambo jingine tunasema madhara ya kukosekana kwa Roho Mtakatifu katika maisha ya mtu huyu ambaye ameokoka na mpenda Yesu, tunasema ni matendo ya mwili yanajitokeza zaidi. Matendo ya mwili yanajitokeza zaidi. Galatia 5:16 tafadhali. Matendo ya mwili yanajitokeza zaidi. Ndio. 5:16.
Galatia 5:16.
Ndio, hadi 21.
Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Asante sana, Mungu akubariki sana. Mwandishi wa barua hii ya Wagalatia anaandika madhara ya mtu kukaa kanisani bila kujazwa Roho Mtakatifu. Hatari gani inatokea? Na unaposoma kitabu cha Wagalatia hiki, ilikuwa ni barua ambayo waliandikiwa wapendwa, watu waliookoka waliokuwa kwenye miji ile ya Galatia. Huyu mwandishi anawashauri Wagalatia kwamba waenende kwa Roho, na Roho anayetajwa hapa ni Roho Mtakatifu. Anasema ninawashauri Wagalatia, ama ninawaomba Wagalatia, ongozweni na Roho Mtakatifu. Kwa nini tuongozwe na Roho? Anataja sababu kwamba kama mtakuwepo kwenye nyumba ya ibada lakini hamna Roho Mtakatifu, yafuatayo yatajitokeza kwenu. Haijalishi uko kanisani ama uko mtaani, kama Roho Mtakatifu hata kuweko kwako, haya yatajitokeza kwako. Na katika uandishi wake anaanza kutaja moja moja. Kumbuka, wanaoandikiwa barua hii sio watu wa kilabuni, sio waganga wa kienyeji, ni watu wa ibada. Wanaambiwa wasipokuwa na Roho Mtakatifu haya yataonekana kwao. Kitu gani kinatajwa? Anataja la kwanza, anasema uasherati, akiwa na maana ya uchafu, uchafu wa aina mbalimbali, shida, utovu wa nidhamu, kupoteza uadilifu, iwe ni kwenye ndoa ama katika mahusiano. Huu uchafu unatajwa pale. Lakini kumbuka, wanaoandikiwa ni watu wa kanisani. Wanaambiwa wasipokuwa na Roho, uasherati litakuwa ni fungu lao. Leo baba mchungaji, tumekuwa na changamoto kidogo kule kwetu, sio hapa. Tunafungisha ndoa hapa, ndoa takatifu inaitwa bibi harusi na bwana harusi, Lakini unashangaa kumbe sio bibi harusi wala sio bwana harusi, ni baba harusi na mama harusi. Kwa sababu ya kupungua roho wanaingia kwenye matendo yasiyopasa. Sasa mwandishi anasema Roho wa Mungu asipokuwepo haya yatajitokeza kwenu: uasherati, tabia mbaya ya uchafu katika swala zima la uadilifu. Na ndio maana tunasema ni hatari kwako kukaa hapa. Hatuwezi tukafanikiwa kuishi maisha ambayo yanampa Mungu utukufu kama Roho Mtakatifu hakuna. Linazuka kundi la walokole, ni walokole kwa maana ya kuwepo kanisani, lakini maisha yao ni ya ovyo sana. Yanatajwa matendo mabaya kwao, tabia mbaya inaonekana kwao, lakini kuna kitu ametaja tena. Kuna uchafu uko hapa. Uchafu tumeunganisha kwenye nini hapo? Kwenye uasherati. Lakini uchafu huu ni pande zote mbili. Ukisoma hapo anazungumza uchafu kwenye eneo la maadili. Watu sio waadilifu, watu wanakosa nidhamu. Ili mtu awe na nidhamu binafsi ya kiroho inategemea sana ushirika wake na Roho Mtakatifu. Anapotaja uchafu, mtu yupo kanisani lakini maisha yake ni ya hovyo, maisha yake hajanyoka, maisha yake yamepinda, kwa sababu Roho Mtakatifu hakuna ndani. Lakini Roho anapokuwepo anamjengea nidhamu binafsi ya mtu huyu ndani ya maisha yake. Usafi wake hautegemei amekaa wapi, amekaa na nani. Akitumbukia kwenye kondoo, kwenye mbuzi, anabaki ni kondoo. Akitumbukia katikati ya mbwa mwitu, anabaki ni kondoo. Hayo ni matokeo ya mtu kuwa na Roho Mtakatifu, na matokeo yake Yesu Kristo anawakilishwa vema. Kuna kitu ametaja, ufisadi.
Ufisadi,
Tunajua serikali itamshughulikia. Twende mengine.
uzushi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui,
Uzushi. Endelea. Ishia hapo. Anasema kama utakuwepo kanisani lakini hujakutana na Roho Mtakatifu, nini kinatokea kwako? Anataja kitu kinaitwa uchawi. Unajua leo ni ajabu. Mtu anasema ameokoka lakini mtaani anatuhumiwa uchawi. Ni mshirika lakini mtaani anatuhumiwa uchawi. Shida ni nini? Kama Roho Mtakatifu hajapata nafasi, hivi ndivyo vitu vitatokea. Na yakumbuka makanisa ya zamani, mtu anapokuja kutubu kwa maana ya kuokoka, kama alikuwa mshirikina alikuwa analeta mikoba. Leo tuna washirika ambao anaokoka mikoba haleti. Na ndio maana ile tabia inaendelea. Ule ujasiri wa kuleta mikoba lazima kuwe na msukumo wa kimungu ndani ya mtu. Ule msukumo wa kimungu ndio unaoondoa aibu, ndio unaoondoa ule ubinadamu wako, unaibeba kama ilivyo. Kazi ya mchungaji ni kuwasha moto mikoba, na ukiwasha moto ile mikoba, wewe utakuwa huru. Tuko pamoja wapendwa? Wanatuhumiwa ni mshirika na tuhuma ya uchawi. Naomba kwenye siku ya leo Roho Mtakatifu atusaidie tena, Roho Mtakatifu atushukie tena. Ile mikoba ichomwe moto katika jina la Yesu. Ile mikoba isukumwe katika jina la Yesu. Anazungumza habari ya uchawi. Watu wanatuhumiwa ushirikina kwa sababu Roho Mtakatifu hakuna ndani. Na tumekwenda mbali zaidi. Wengine ni washirika tayari. Anaota, anasema ninakabwa usiku. Unajua sisi ndio majeshi ya Bwana. Jamani, sisi ndio majeshi ya Bwana. Jamani, sisi ndio majeshi ya Bwana. Yaani Yesu pale mtaani anakutegemea wewe, kwamba kama kuna watu wasioamini, kupitia wewe utaleta amani mtaani. Kama kuna majini eneo lile, wewe utayazima. Kama kuna roho za kishirikina mtaa ule, wewe utanyamazisha. Uwepo wako ni sawa na kituo cha JW kiko mtaani. Sasa watu hawana ile mamlaka ya JW kwa sababu Roho Mtakatifu hakuna. Yeye mwenyewe mshirika ndiye anayelogwa, yeye mwenyewe ndiye anayeminywa na wachawi. Hapana, yuko Roho Mtakatifu wapendwa, anatuwezesha sisi tuwe na nguvu ya kushindana na adui. Anasemaje tena kaka?
uadui, ugomvi,
Uadui. Anasemaje? Kama Roho Mtakatifu hatapata nafasi kwa huyu mwamini, ni mshirika lakini anakuwa na tabia ya uadui. Na hicho wapendwa ndicho kimeloga kanisa la Mungu leo. Watu wako kanisa moja, mchungaji wao mmoja, wazee wa kanisa ni wale wale, lakini hawaelewani. Wako hapo hawaelewani. Ni zao la kupungua kwa Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mungu anapokuwepo ndani, anakusukuma kupenda ndugu, anasukuma kuwa karibu na wenzako. Kama kuna sintofahamu imetokea, Zinafuata hatua za Kikristo, hatua za kimbingu ili kusawazisha hali ya hewa. Sasa kama roho hakuna, mtu anakuwa na ugomvi wake binafsi. Ugomvi. Lakini kuna kitu amesema, wivu.
Wivu.
Roho Mtakatifu asipokuwepo, wivu unajitokeza. Paulo anajaribu kueleza kama hatutakuwa na roho, wivu unatokea. Hongera wanakwaya, mnaimba vizuri sana kwaya zenu zote za hapa Revival. Naomba makofi tujipigie wenyewe, maana wakutupigia hayupo. Tumesikia kwaya ya Revival, kwaya ya Sayuni, kwaya sio ya nini, kwaya hizi kwaya kama hatutakuwa na roho, badala ya kuwa chombo cha kumpa Mungu utukufu, itakuwa ni jeshi la mapambano, wapigania uhuru. Nani zaidi, nani kazidi fulani. Lakini nataka nikwambie, Roho Mtakatifu akiwepo, kila mtu atamwambia mwenzake kazi yako ni njema. Revival watakwenda wanamwambia Sayuni kazi yako ni njema. Sayuni watakwenda wanamwambia Revival kazi yako ni njema. Nini kinatokea? Kila kwaya itatia bidii kufanya vema na Yesu atainuliwa zaidi. Ili kufika hapo panadai ushirika na Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu haiwezekani. Tutakulana na kuumizana, tutakulana na kutafunana, na sisi hatutaki tufike huko. Tunataka Yesu atukuzwe. Hongera zenu masololisti, Mungu akubariki masololisti wetu. Masolo wetu leo kama hawana roho ni kibarua. Mwalimu anafundisha kwaya. Naomba wimbo gani mmeimba leo Revive? Ni Sayuni. Mmeimba wimbo gani leo? Changamka kunipa jina. Sayuni. Mathayo, Mafarisayo. Sayuni wamekuja na wimbo Mafarisayo. Kule kwenye mazoezi, huyu aliye solo leo sio kwamba ndiye alianza kwenye mazoezi peke yake. Kule kwenye mazoezi walikuweko masololisti wengi, na mwalimu alikuwa anawajaribu nani anaweza kawa mwakilishi wetu mzuri, nani akisimama kwenye jukwaa tutawakilishwa vema. Akaanza na huyu hapa, na mnyoshee maana ni rafiki yangu. Sasa karibu tugongee. Brother anaanza kugonga pale. Umesema Sayuni, Mafarisayo. Mafarisayo sijui nini. Mwalimu anasema hapana, unapogonga usiachame mdomo sana. Tengeneza mdomo kama umbo la yai. Mafarisayo. Jaribisha mama nani hapa? Mama naye anasimama. Mafarisayo. Mama unakaza mno maneno, legeza. Jaribisha dada nani hapa? Anasimama na yeye. Mafarisayo. Mafarisayo sijui ni na nini. Tililili. Rudia. Mafarisayo nini na nini. Mwalimu anasema wao, utatuwakilisha Jumapili. Utatuwakilisha Jumapili. Wewe utakuwa ndio solo wa wimbo wa Mafarisayo. Omba Mungu sasa hawa wawili wawe wamejazwa Roho. Kama hawajajazwa Roho, wana shida na Roho Mtakatifu. Nini kinatokea? Ikiisha ibada hapa, wanazira na kwaya hapo hapo, wanajifanya wanatudhalilisha. Mimi namwachia kikwaya chake, eti anajifanya ndio anajua kugonga, eti na yeye ndio nani nani wa nini. Wapendwa, Roho Mtakatifu akiwepo, akifanya vema huyu, tunachojua Yesu anainuliwa, wote tutakwenda kusema kazi yako ni njema, tutamshika mkono. Hali hiyo wapendwa, inasababishwa na Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu wapendwa, tutagombana, tutakulana, na ndio maana kwaya haziendelei. Baba Askofu, kuna washirika wako hapa wana vipawa viko vizuri kwenye uimbaji, kwenye uinjilisti, lakini wanaowazunguka hawana connection na Roho. Kakiinuka ka huduma fulani, wameshika nyundo ya kilo 15 pa! Jamani, inabidi akae pembeni. Brother amesolo vizuri, amegonga vizuri, ikisha ibada hapo wamemuinukia na mabomu ya atomic, na mabomu ya nuclear, na mabomu ya Ukraine, mabomu ya Russia. Wiki ijayo wanasema gonga, utasikia hapana mwalimu, nina tosses. Gongo litugongea vizuri Jumapili, nina tosses. Kumbe hakuna cha tosses. Anaogopa vijembe vya wapendwa. Lakini nataka nikuhakikishie, Roho Mtakatifu akiwepo, anaondoa roho ya wivu, anapanda roho ya kutiana moyo, anapanda roho ya kuinuana, anapanda roho ya kuhimizana ili tuweze kwenda sawa sawa. Wivu.
Isitokee mtu amependeza. Leo brother nani amesimama hapa? Alikuwa anashukuru hapa kwa sababu amepata mke. Maana apata mke apata chombo chema. Hongera brother. Hongera brother. Hongera yako. Na wewe kaka ambaye bado usifuge tu ndevu, oa. Ndio. Maana kuna mabrother wengine kazi yao ni ndevu tu anafuga. Hashughuliki kabisa. Huoni yule katuletea na mshirika hapa? Kamchomoa Mwanza kamleta, katimiza mpango mkakati moja wapo. Wewe kushuhudia uwezi, hata wa kuoa uwezi. Ewe. Kuna watu wengine ni waajabu sana. Yaani kushuhudia umeshindwa, hata kuoa basi. Oa leta hapa hamna. Halafu kafanya kama yule brother nani? Brother nani amesimama na familia yake hapa. Ndani ya miaka 10 na watoto 4. Ameleta washirika, kanisa limeongezeka, katimiza mpango mkakati. Sasa kuna majamaa yako hapa, hata wakufanya namna ile hamna. Kuna watu wa ajabu sana. Yaani hawaeleweki. Kushuhudia hawako. Kwenye kutumia njia mbadala wameshindwa. Zote zimeshindikana. Hase, naomba jazwa roho leo. Naomba jazwa roho leo. Naomba jazwa roho leo. Naomba jazwa roho leo. Akusaidie. Brother, hii nakupa ni nyongeza tu, ni ushauri wa bure. Kuna mambo mengine wapendwa ni ya duniani. Ukishapishana nayo hapa, umepishana nayo milele. Ishu ya kuoa ni ya hapa. Usipooa hapa, mbinguni hakunaga kuoa. Utasimuliwa maisha ya ndoa mpaka mbinguni. Yaani mpaka mbinguni utanyamaza kimya. Tunapozungumza ishu za ndoa, wewe kaa pembeni, utaongea nini? Sikutanii. Yesu amesema masuala ya kuoa mbinguni hayapo. Wote wanakuwa malaika na wote kama malaika. Hakuna Mr and Mrs kule. Kwa kuna shughuli zingine ni za hapa, zinaishia hapa. Ukipishana nayo hapa, kwa heri ni ndugu. Ndio imeisha. Ndio imeisha. Ndio imeisha. Na kuna watu wanatisha, usioe, ndoa ngumu, ngumu kwako, usituambukize na wengine. Hiyo ngumu ni ya kwako brother. Ina matatizo ya kwako. Na ndio maana nimekuja na ujumbe wa Roho Mtakatifu. Atasagasaga moyo, atasagasaga maini, lazima ilainike. Kama ngumu ngumu kwa waliomkataa Roho. Roho Mtakatifu si mnajua ni mwalimu. Anafundisha mwanamke akaeje kwenye ndoa. Anafundisha mwanaume akaeje kwenye ndoa. Ni Roho Mtakatifu. Ugumu nao uona brother, mmegoma kukutana na Roho. Unajua kuna watu baba askofu, matatizo yao wanataka watu rasimishe na sisi. Usirasimishe matatizo yako. Mmeshindana ni wewe. Na ndio maana watu wanawatia hata moyo vijana, mtafute Mungu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni muumbaji wapendwa. Ndiye anayejua ubavu wako, ndiye anayejua wewe wapi. Shida unaangalia, unatumia macho. Umemweka pembeni Roho, unaangalia kwa macho. Rafiki, sikiliza nikwambie. Sura itakupa mume. Sura haifanyi ndoa ikadumu. Sura haikarishi ndoa. Sura inakupa mume. Tabia za Roho Mtakatifu zinafanya ndoa idumu. Tabia za Roho Mtakatifu zinafanya ndoa iendelee kuchanua. Na ndio maana agenda kubwa ni Roho Mtakatifu. Sisemi mimi, naungwa mkono na Biblia. Suleiman anasema ni afadhali kukaa kwenye kona ya nyumba. Ukae kwenye kona ya nyumba. Yaani hapo kwenye kona iwe ndio sebuleni, iwe ndio dining, iwe ndio kila kitu hapo, kuliko kukaa kwenye sebule pana kama jengo hili hapa, pamoja na mwanamke mzuri mkorofi. Yaani kwa lugha nyepesi, mwanamke mzuri asiye na roho. Ndio. Ndio. Ni mzuri, lakini bahati mbaya connection na roho haipo.
Ana maneno utafika memeza memory card. Anavyofunguka. Ni mama huyo, lakini hana roho. Si unajua roho ni kiongozi. Anatuongoza namna ya kukaa, namna ya kuongea, namna ya kuchukuliana kwenye familia, namna ya kuishi kwenye ndoa. Ni roho. Tunatia moyo, kaa vizuri na Roho Mtakatifu. Kaa vizuri na Roho Mtakatifu. Inawezekana hujabahatika kumpata. Mwambie Yesu jioni mchana wa leo, nisiondoke hapa bila Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ninamhitaji, maana yeye ni master key. Yuko kwenye ndoa, yuko kwenye uchumi, yuko kwenye familia, yuko kwenye ofisi. Yaani yeye kila mahali anafunguaga, kila mahali anafanya kazi. Ni Roho Mtakatifu. Unataka kibali kwa watu na kwa Mungu, ni Roho Mtakatifu. Inachoma injili hiyo,
Choma,
inachoma injili ya Bwana, ndio maana
inachoma, ndio maana tunawaambia inachoma.
Anatuambiaje tena?
Hasira,
Hasira tuache hizo, twende.
faraka, uzushi,
Faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na haya.
Haya, kumbukeni wapendwa, wanaandikiwa watu wa kanisani kwamba wasipokuwa na roho ndivyo vitu vitakavyoonekana kwao. Mosi, hasira. Wako watu hapa, baba askofu, wala nikutumie wewe jirani yako uliyekaa naye huyu. Iishe ibada hii, uwe kama umekosea, fanya hivi tu kwenye mguu wake ndio utasikia. Uwe kama umemgusa hivi, acha upumbavu huo bwana. Watu tumevaa white hapa, unatuchafua uoni? Samahani, akwenda huko bwana. Yeah. Watu tumekuja hapo unaanza kutukwaza kwaza. Akwenda huko. Samahani, kwenda huko. Ni mpendwa huyo. Hasira iko juu. Maana moja ya kazi ya Roho Mtakatifu ni kuyatiisha, kuyashusha chini matendo ya mwili na kuyatokeza mambo ya kiroho. Sasa anayeweza kuyatiisha ni Roho Mtakatifu. Unapokuwa na Roho, anayakanyaga hayo, anayadhoofisha hayo, yanazidi kuzama, halafu mambo ya kiroho yanazidi kuchanua. Nenda kwenye ndoa. Wako wanaume ni wapole kanisani leo, lakini wanawake mnafahamu, na wala usinijibu. Baba kanisani ni mpole, anaposalimiana na wapendwa wenzake ni mpole, utafikiri njiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Pole na kazi. Habari za leo. La. Rudi nyumbani. Rudi nyumbani. Mama nani, rudi nyumbani. Anaamka utafikiri Yesu mfufuka. Hana muda wa salamu na mke huyu. Hana muda wa jambo. Hana muda wa WhatsApp. Maswali yake ni ya kipolisi. Ni baba kaokoka huyu. Shida ni Roho Mtakatifu. Maana Roho asipokuwepo, matendo ya kimwili yanajitokeza. Maana Biblia haijaandika yote, ila anatuambia mstari ule na mambo yanayofanana, manake hayakuandikwa hapo, lakini yapo ya mtindo huo. Nikupe ushauri wa bure brother nani? Mke wako ni mtu wa karibu sana kwako. Ni mtu muhimu sana kwako. Kama kuna mtu unahitaji kujipendekeza kwake ni mkeo. Hujanielewa brother? Nasema maisha yako yako mikononi mwake. Ameyashika. Nakupa ushauri wa bure brother. Usigombane na mkeo. Gombana na watu kule, sio mkeo. Sasa kwa sababu umemzoea, umemkinai, unaona ni mtu wa kawaida, umekosea. Usiitike amina baba, yupo jirani yako hapo. Hali ni mbaya. Wewe acha dozi itembee tu hapa. Ndio. Huyo mama unakoroma naye, unafoka naye, anaweza akakuondoa na hafungu. Hujaelewa? Anaweza. Yeye ndiye anayepika chakula nyumbani, ndiye anayetandika kitanda cha kulala, anawaandalia watoto wako. Anaweza kaweka ya panya ukaondoka, na polisi hafungwi.
Ukiondoka brother, mtuhumiwa namba moja ni mke. Inaonekana alikula chakula chenye sumu. Mama tuambie. Na wamama si unawafahamu? Ni comedian wazuri sana wamama wa kule kwetu. Sio huku. Kama na machozi ameweka hapa. Wamemuita. Asema ni kweli mtukufu hakimu. Huyu baba ni mume wangu, tena mume wa madhabahuni. Tumeoana kanisani na cheti tunacho. Mambo yalikuwaje? Ilikuwa siku ya Jumamosi. Nimeandaa chakula changu nyumbani. Baba alikuwa ametoka. Tunapoendelea kuandaa kile chakula, niko na watoto wangu. Nikapakua chakula cha watoto na cha baba nikamwekea mezani. Baba majira ya saa 3 saa 4 anarudi. Mimi niko jikoni natengeneza maandazi kwa ajili ya kuuza kesho ili ada nini nauli ya mtoto shule ipatikane. Mara nasikia anagonga, tukaenda kufungua. Amefungua, nimefungua mlango, amefungua mtoto. Namwambia baba karibu chakula. Anasema mimi sijisikii kula. Sasa ni mtu mzima afande. Huwezi ukamkamata. Huwezi ukamlazimisha kwamba lazima ule. Baba akaenda moja kwa moja chumbani kujipumzisha. Akiwa anaelekea chumbani, mimi nikachukua na watoto wangu nikamaliza maandazi yangu. Majira saa 4:30 saa 5 naenda nikalale chumbani. Nafika nakuta mwenzangu anakoroma. Naamsha. Baba mihogo, baba mihogo, haamki. Ndio hapo sasa natoka nje, napiga yowe kwa majirani. Majirani wanakuja hapa, wakanisaidia kumtoa, tukampakia kwenye bajaji, tunampeleka hospitali. Tunafika hospitali, daktari anasema mbona ameshakwisha? Ndivyo ilivyokuwa mtukufu hakimu. Hutaamka brother kusema muongo nilikula ugali wake. Hutaamka. Hataamka. Hutasema afande muongo nilikula ugali. Hamna, imeisha. Hiyo ndio imeisha. Kama kuna rafiki wa karibu ni mkeo. Ili muone wa thamani siku zote, lazima Roho Mtakatifu akae ili aendelee kukung'arisha. Ule upendo wa kwanza usifutike, upendo wa kwanza usiondoke. Ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayetengeneza hayo. Ndio maana Paulo anawasisitiza Wagalatia, hakikisha umejazwa Roho Mtakatifu ili ubaki kwenye viwango vile vile. Naomba nikuite mchana wa leo, tukamtake Roho tena. Jamani, tukamtake Roho tena. Jamani, tukamtake Roho tena. Roho Mtakatifu ni wa muhimu kwetu. Naomba kwa miguu yako inuka, tukamalizane hapo, twende zetu nyumbani, tusubiri wanaokuja. Haleluya. Inuka kwa miguu yako tafadhali. Niombe kwa dakika moja, uyafunike macho yako, nikaseme maneno haya ya kumalizia. Madhara ya kutembea bila Roho Mtakatifu. Tumeyaona mawazo mawili. Hatari ya kwanza unapokuwepo kanisani, lakini bahati mbaya huna Roho Mtakatifu. Tumesema ni kuchoka sana kiroho. Tukataja mambo ambayo wewe utachoka, uendeshaji wako utakuwa mgumu. Tumezungumza kwa habari ya ibada. Jaribu kutumia ufahamu wako wa kawaida. Angalia afya yako ya ibada. Ilikuwaje wakati umetoka kuokoka? Ibada ya Jumapili ilikuwa ni ya kwako. Wakati fulani ulikuwa unakuja kwenye ibada zote mbili, ya kwanza na ya pili, kwa ile shauku uliyokuwa nayo, ile hamu uliyokuwa nayo, ile shauku uliyokuwa nayo, ulikuwa unakuja hapa mara mbili. Ni wewe Jumanne, Jumatano ulionekana kwenye ibada. Ni wewe Ijumaa ulionekana kwenye maombi. Nini kimekuloga leo? Ile hamu imetoweka, ile njaa imeondoka. Roho Mtakatifu ni wa muhimu kwako, ili aweze kuifufua tena ibada yako, aweze kufufua tena shauku uliyokuwa nayo mwanzo irejee kwako. Lakini tumesema Roho Mtakatifu yeye anatiisha, anayadhoofisha mambo ya kimwili. Ni wewe ambaye ulikuwa unachukia kila jambo baya, kila tendo baya, hukupenda kuliona mbele yako. Leo unashabikia, ukiona mambo ya hovyo moyoni mwako kuna hamasika, kuna kuwa na kiu ya kuyatazama, kiu ya kuyafuatilia, kiu ya kuwa karibu nayo. Hiyo ni dalili inaonyesha Roho Mtakatifu kupungua ama ametoka kabisa. Ndio maana ile hali ya kuchukia yale matendo ya mwili, zile hali za mwili, yale mambo ya kimwili Imeondoka kwako. Lakini tunamshukuru Mungu, anayo nafasi asubuhi ya leo, anayo nafasi tena ya kutufanya turejeshewe ile nguvu, turejeshewe ile hali ya kuwa na shauku kwenye mambo ya kiroho, ya kuwa na njaa kwenye mambo ya kiroho. Yesu anatutia moyo, kila aonaye kiu na aje anywe maji, na mimi nitatia chemichemi ndani yake yenye kububujikia hata uzima wa milele. Nikuombe kwa dakika chache asubuhi ya leo, tumwambie Roho Mtakatifu, usinipite, usiniache, ili haya madhara yasije yakanikuta, haya madhara yasiwe sehemu ya maisha yangu. Na wengine kwa bahati mbaya tumeshaguswa na madhara haya, bado hujachelewa, iko nafasi ya kuyarekebisha. Biblia inatuambia wale wote ninaowapenda huwa ninawakemea na kuwarudi. Na Mungu anapokuonyesha udhaifu wako, sio kwamba amekuchukia, ila ni mkono wake unakuita kwamba njoo mwanangu, njoo nataka turekebishe, njoo nataka tuyajenge, njoo nataka tuyafanye upya. Nikuombe mtumishi wa Mungu kwa dakika mbili kabisa, wewe unayeona kabisa unahitaji tena yule Roho wa Bwana aliyekuwa anaishi na wewe zamani, anakuamsha kuomba saa 8, anakuamsha kufunga bila kuhimizwa na mchungaji, anakutia moyo kufunga wiki nzima bila kuhimizwa na mchungaji. Unataka kurudie tena, bado nafasi ipo. Niombe mchana wa leo tukamwambie Roho Mtakatifu, naomba nirudie, nirejee tena Bwana. Huisha ibada yangu, huisha maombi yangu, huisha utakatifu wangu, huisha kujitoa kwangu, na Mungu yuko tayari. Niombe napoimba wimbo huu, wewe toka hapo kwenye kiti chako, tuje tufanye maombi kwa dakika 2, halafu turudi tukasubiri yanayofuata. Niombe praise mtusaidie. Roho Mtakatifu utuimbie wimbo wa Roho Mtakatifu tunapotoka kwenye viti vyetu pale. Wewe unayehisi kabisa asubuhi ya leo kuguswa kwa upya na Roho Mtakatifu, tafadhali fanya hivyo. Nakushukuru Roho Mtakatifu, nakushukuru Roho wa neema, nakushukuru Roho wa nguvu. Uko tayari kuturudishia ibada. Kuna watu hapa Bwana walikuwa waaminifu kwenye ibada, ibada zote zilikuwa ni za kwao. Kuna watu hapa walikuwa wanafunga wiki nzima, siku 21 bila kuhimizwa na mchungaji. Wanafunga kwa sababu wanakupenda wewe, wanataka kusemezana na wewe. Lakini kadri siku zimekwenda, ile hali imepotea, ile shauku ya kufanya ibada na wewe imepotea. Kuna watu wako hapa Bwana, ibada zao zimekufa Baba. Amebaki na ibada ya mazoea, ibada ya matukio, ibada ya jambo. Baba, tunachokijua Roho Mtakatifu anatengeneza ibada wakati wote, wakati wa usiku, wakati wa mchana. Unatamani kufanya ibada, unatamani kukaa kwenye uwepo wa Bwana. Anayeruhusu mazingira hayo ni Roho Mtakatifu pekee. Huwezi ukajilazimisha wewe, huwezi ukaswagwa kama ng'ombe. Lazima kuwe na connection ndani yako inayosema ninakuhitaji Roho, ufanye jambo kwangu. Na Roho Mtakatifu yuko tayari kufanya jambo jipya kwenye maisha yako. Roho Mtakatifu sasa tunakukaribisha mahali hapa. Karibu mjaze binti huyu, karibu mjaze mama huyu, karibu mjaze baba huyu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naomba uliyekuja hapa mbele usinyamaze. Utakuwa unamwambia Roho karibu. Wewe utaomba, wachungaji tutakusindikiza, lakini wewe mwambie Roho, nina shauku na wewe, nina kiu na wewe, nina hamu na wewe, na kuhitaji wewe, na kutaka wewe. Roho Mtakatifu yuko hapa. Akishaingia, ulimi wako ukikamatwa, wala usiuzuilie. Chochea kunena kwa lugha, chochea kunena kwa lugha, maana ni moja ya dalili za Roho Mtakatifu kushuka na kuyagusa maisha yako. Na akishagusa maisha yako, badiliko litatokea, afya itatokea, uzima utatokea, uzima wa kiroho utatokea kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho Mtakatifu, jaza tena, jaza Roho Mtakatifu, jaza Roho Mtakatifu, jaza Roho Mtakatifu, jaza Roho Mtakatifu. Na achilia Roho. Pokea sasa, pokea sasa, anza kuomba. Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa. Roho Mtakatifu, Roho wa uzima, Roho wa uzima, pokea, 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 pokea.
Shuka, huyo anashuka. Pokea sasa, pokea sasa. Chochea kwa kuomba, chochea kwa kuomba, chochea kwa kuomba. Roho Mtakatifu, Sharabo Sayada, tembea sasa, tembea sasa, tembea sasa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Na achilia moto, na achilia moto, na achilia moto.
Hallelujah, hallelujah.
Rabosaka, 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 Tatatabororo, Randorobokoro, Tamborabosaida, katika jina la Yesu.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
Pokea sasa ufufuo wa ibada, ufufuo wa ibada, ufufuo wa ibada, ufufuo wa maombi, ufufuo wa ibada.
Hallelujah, hallelujah. Shuka Bwana, shuka Bwana. Shuka Bwana, shuka Bwana.
Na achilia roho wa uzima, roho wa baraka.
Shuka Bwana, shuka Bwana.
Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa Roho Mtakatifu.
Shuka Roho Mtakatifu, shuka. Shuka Roho Mtakatifu, shuka.
Karibu sasa kwenye maisha ya mwanamke huyu.
Shuka Roho Mtakatifu, shuka. Shuka Bwana, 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 shuka, shuka, shuka Bwana, shuka Bwana, shuka Mungu, shuka Roho Bwana, shuka Roho Bwana, shuka Roho Bwana, shuka Roho Bwana, shuka Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu shuka, Roho Mtakatifu shuka, Roho Mtakatifu shuka, Roho Mtakatifu shuka, Roho Mtakatifu shuka.
Roho Mtakatifu, karibu sasa kwenye maisha ya binti huyu. Shuka sasa kwenye maisha ya kijana huyu, katika jina la Yesu Kristo. Shukumurabasa.
Sema nasi Bwana, sema nasi Bwana, sema nasi Bwana, sema na kanisa lako, sema na kanisa lako, sema na kanisa lako. Shuka Roho Mtakatifu, shuka, shuka Roho Mtakatifu, shuka Roho Mtakatifu, shuka, shuka Roho Mtakatifu, shuka Roho Mungu, shuka. Tutembelee Bwana, tutembelee Bwana, tutembelee Bwana. Tembelee vijana hawa, tembelea wanawake hawa, tembelea wasichana hawa, tembelea wavulana hawa, tembelea wanaume hawa, tembelea wazee hawa, tembelea watoto hawa, tembelea kanisa lako, tembelea kanisa lako. Roho shuka, shuka, Roho shuka, shuka kwenye ndoa, shuka kwenye familia, shuka kazini mwetu, shuka katika biashara zetu, shuka kwa kilimo chetu, shuka, shuka Roho tukiendesha gari, shuka Roho tukiwa kwenye mabasi, shuka Bwana, shuka, shuka tukiwa kwenye bajaji, shuka tukiwa kwenye bodaboda, shuka Roho Mtakatifu, shuka. Tutembelee Roho, tutembelee, tutembelee Bwana, tutembelee Bwana, tutembelee Bwana, tutembelee Bwana. Tuko tayari, tutembelee. Tuko wazi, tutembelee. Tuko tayari, tutembelee. Tuko wazi, tutembelee Roho, tutembelee Roho wa Mungu. Tutembelee Bwana, tutembelee Bwana, tutembelee Bwana, tutembelee Bwana, tutembelee Bwana, tutembelee Bwana. Oh Bwana, tutembelee. Jesus. Shuka Bwana, tutembelee Bwana. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, hallelujah. Sundays. Sifuni,
Msifuni nchi msikie, msifuni, msifuni Bwana mshangilie, njooni kwake Baba, kwa Yesu Mwana, mpeni heshima aliye Bwana. Sifuni, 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 nchi isikie, sifuni, sifuni, o Bwana shangilie. Inua mkono yako juu, weka mkono yako juu, imba, imba wimbo huu kwa Yesu Mwana, mpeni heshima. Rudia tena, msifuni, msifuni. Rudia tena, mikono yako juu. Oh, msifuni, nchi isikie, msifuni, msifuni Bwana shangilie, njooni kwake Baba, kwa Yesu Bwana, mpeni heshima aliye Bwana. Jesus, Jesus. Oh, hallelujah. Hallelujah. Njooni kwake Baba, kwa Yesu Mwana. Peni heshima. Ni swala la kumpa heshima tu Mungu. Ni swala la kuupa heshima wokovu wako. Ni swala la kumpa heshima Bwana Yesu aliyekuokoa. Ni swala la kumpa heshima Roho Mtakatifu, naye atakaa kwako siku zote za maisha yako mpaka mbinguni. Lakini pale tunapovipa heshima vitu, tunapozipa heshima biashara zetu na kimbia kimbia nyingi ya vitu vya maisha haya, tunapoipa heshima elimu na elimu ya juu, tunapozipa heshima fedha na mali zetu, tunapoupa heshima utu wetu na utanashati wetu na urembo wetu, kwa habari ya Roho Mtakatifu tumemalizika kabisa. Bwana atupe neema ya kurudisha heshima kwa wokovu wetu. Bwana atupe neema ya kurudisha heshima kwa Mungu Baba yetu wa mbinguni. Bwana atupe neema ya kurudisha heshima kwa Bwana Yesu aliyetuokoa, na mambo yote yatakuwa sawa. Hebu sema, Bwana Mungu, naomba neema yako, neema ya kukumbuka uzuri na ukuu wa wokovu, neema ya kukumbuka uzuri na thamani ya maisha ya ufalme wa mbinguni, ambapo msaada mkubwa ili ni utunze wokovu wangu, msaada mkubwa ili nikumbuke kuthamini mbinguni na kuviona vitu vingine vyote kama mavi, ni Roho Mtakatifu ndani ya maisha yangu.
Nirudishie Bwana furaha ya Roho Mtakatifu. Nirudishie Bwana uwepo wa Roho Mtakatifu. Nirudishie Bwana mafuta mengi ya Roho Mtakatifu. Nisaidie kujaa tena na tena. Niwezeshe kunena katika Roho Mtakatifu. Nipe kiu ya kuutafuta uso wako, kuwa mtu wa maombi na mtumishi mzuri mwenye njaa na kiu ya kuona wenye dhambi wakiokolewa. Tia neno la ushuhuda wa wokovu na jina la Yesu katika moyo wangu na katika ulimi wangu. Nisikose kutangaza, nisikose kunena habari za Yesu kwa watu wengine. Lisaidie hivyo kanisa hili katika jina kuu la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ewe Mungu nisikie. Sema amina kubwa. Shangilie Bwana. Ukae na maneno haya yasikose kuishi ndani ya maisha yako. Karibu mchungaji wa zamu.
Baba, asante sana, Mungu akubariki. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi kwa ibada nzuri ya namna hii. Kwaya Sayuni tunaomba hapa mbele, kwaya Sayuni tunaomba hapa mbele. Mchungaji Mbuya karibu. Na kutia moyo kubakia ibada ya pili, mvua inanyesha usiogope. Bado tuna ibada ya pili, ibada nzuri kweli. Mhubiri ataendelea kuhubiri somo lile lile ama jingine, lakini kwa upako zaidi. Karibu bakie ibada ya pili, ujengwe, ulishwe, ujisikie vizuri, uende nyumbani umenenepa kiroho na kimwili. Naomba usimame pale ulipo, nimlete mchungaji Mbuya kutokea kule Mtwara, Mkristo na kiongozi hapa kanisani, mahiri sana, akubariki, uende nyumbani na amani ya Bwana. Karibu mchungaji.
Amina. Nimepewa pia salamu na mke wangu kipekee kabisa, anamshukuru Mungu kwa ajili ya Mama Eshimendi Swai, kwamba Mama Eshimendi Swai, Mama Mbuya anakushukuru sana kwamba zile nguo zako alipovaa zikamsha wito na utumishi, na sasa naye amehitimu masomo yake ya theology. Kwa hiyo anakushukuru sana na kanisa la Kinondoni. Utukufu kwa Mungu wetu. Haleluya. Kwa wale wageni, naitwa Pastor Mbuya. Tulikuwepo hapa tukaenda Mtwara kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, mfalme wa mbingu na nchi na Bwana wa ulimwengu, asante Bwana kwa ibada nzuri na wakati mzuri ambapo tumesimama mbele zako katika semina hii nzuri ya Fire Christmas. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako Burton ambaye amenena habari zako katikati yetu. Baba, tunakubariki mtumishi wako anapoondoka, neema yako ikawe pamoja naye njiani, hata anapofika kwa watu wake na kwa familia yake, ukamlinda, ukamtunza, kwa mhifadhi. Ndiposa Bwana, kwa ajili ya kanisa la mahali hapa tunamsogeza baba yetu mchungaji kiongozi Dr. Rogate Zakayo Swai pamoja na mama mikononi mwako Mungu. Tuomba neema yako, mkono wako wenye uweza, mkono wako wenye nguvu uwe pamoja na mtumishi wako, pamoja na baraza la wazee Bwana, pamoja na wachungaji wasaidizi, viongozi wa idara na kila mtendakazi ndani ya kanisa la mahali hapa, na mshirika mmoja mmoja wa mahali hapa, na kila mgeni aliyefika mahali hapa. Bwana Baba, ukaonekana kwa watoto wako, ukawalinde, wape kuwa na wiki njema, wape kuwa na Jumatatu ya furaha, Jumanne ya ushindi, Jumatano iliyojaa utukufu, Alhamisi na Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, watu wako wakatembee katika ushindi wa nguvu za Roho Mtakatifu. Tunapoondoka mahali hapa Bwana, tuomba uwepo wako uwe pamoja na sisi. Kwa jina la Yesu tunaomba, amen.